Mimi nataka nifanyeje, nirudi kambini. Kurudi kambini eti yeye, vipi unajisikiaje kwa sasa? Maana kidogo mimi hali yake nilimwacha afadhali kwa sababu alikuwa anasema sio kuwa anasikia, yani alikuwa anaanza kupata kama maumivu kwa mbali kwa upande wa mbuko kuna nani.
Ndio.
Anasema najisikia afadhali lakini kule kambini nataka niende kwa nini? Sababu ya nini sensa hii situation ambayo inaendelea. Eti basi kwa mimi nitaanza safari itakuwa ni Jumapili. Akasema poa. Na mimi nitaangalia cha kufanya. Tukaisha hapo tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Ndio.
Mida ilifika mida sio mida saa ngapi kesho yake sasa. Nitumie SMS mwanangu, jitahidi uanze safari, nataka nikuone. Safari kufika maeneo ya Tabora ishakuwa usiku saa 8 ile. Saa 7. Kanipigia simu na brother yake ambao nilimwacha naye. Eti vipi dogo, salama kwema huko? Eti sio kwema. Rafiki yako hatupo naye tena.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Uhali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa naitwa Tano Official, nyuma kamera ni mmoja niga matata sana. Hapa tupo na FRENXIO Mr. Walimwengu. Tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kupotelewa na ndugu yake, rafiki yake wa karibu ambaye ni Chris. Bana alipambana sana kwa kuweza kumtafutia matibabu, lakini mwisho wa siku Mungu amempenda zaidi, na hivyo jana ndo waliweza kuweka mwili wake kwenye udongo kwa kuweza kumshindikiza, na tumesema kwamba sisi kama Sadi TV tuweze kumsogelea ndugu yetu na kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na swala ambalo aliweza kulipambania kwa muda mrefu, labda imemwacha kwa wakati gani, aza kwa wakati huu anajisikiaje? Maana ni kupotelewa na ndugu kabisa wa karibu. Bana, tuongozane sisi kama Sadi TV ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Kwema.
Yeye kwema kaka.
Oh, pole sana mwanangu.
Ya, nishapoa.
Ndio.
Nishapoa.
Vipi shemeji yuko wapi?
Yupo. Sema amemwagiza ameenda kununua mboga.
Ameenda kununua mboga. Jana nilitafuta simu yako lakini kwa bahati mbaya kuweza kupatikana. Sijui.
Simu yangu ilizima mida saa 4, kama saa 4 nilikuwa nipo njiani tu, nilikuwa safari, maana nilipofika Makere ndo nilinunua nani charge hapo ndo nikapata charge ndo ikawaka. Kama nitafuta muda wa saa 4, saa 4 saa 5 hivi ilikuwa sina charge.
Kwa hiyo ina maana kwamba mlikuja na mwili hadi huku?
Hapana, mimi sikuwa naye pamoja. Nafikiri kuna SMS nilikuwa na chat naye jana, nafikiri niliposti status wengi waliona. Mimi nilikuwa nipo Dar, yani nilimwacha Kigoma hapa. Baada hapo nilikuwa kule, ilikuwa ni juzi na hisi juzi. Maana pia nilikuwa napanga safari ya kurudi tu kwa sababu ya sensa.
Ndio.
Lakini nilikuwa natakiwa nianze safari leo, sasa ndio nianze safari. Sema alinihitaji, sikuwa yani sikujua nia yake ilikuwa ni nini.
Ndio.
Kia alinihitaji akasema mwanangu, mimi nataka nifanyeje, nirudi kambini. Kurudi kambini eti yeye, vipi unajisikiaje kwa sasa? Maana kidogo mimi hali yake nilimwacha afadhali kwa sababu alikuwa anasema sio kuwa anasikia, yani alikuwa anaanza kupata kama maumivu kwa mbali kwa upande wa mbuko kuna nani.
Ndio.
Anasema najisikia afadhali lakini kule kambini nataka niende kwa nini? Sababu ya nini sensa hii situation ambayo inaendelea. Eti basi kwa mimi nitaanza safari itakuwa ni Jumapili. Akasema poa. Na mimi nitaangalia cha kufanya. Tukaisha hapo tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Ndio.
Mida ilifika mida sio mida saa ngapi kesho yake sasa. Nitumie SMS mwanangu, jitahidi uanze safari, nataka nikuone. Nataka unione.
Ndio, kwa hiyo ina maana kwamba alikuita kabisa uende mwende mkaonane.
Aliniita yeye. Jitahidi uanze safari, nataka nikuone. Nataka unione eti yeye. Sema mimi napanga safari nianze kesho eti wewe jitahidi tu nikuone. Nikasema maana ilikuwa ni mida saa 10 usiku kama sijakosea ile.
Usiku.
Usiku kwa mkia siku ya 5. Nataka unione eti yeye. Lini eti nataka nikuone leo leo. Nikasema hapa haitowezekana, mimi sina hela kupanda ndege. Mama mazingira akasema haitowezekana, labda ni force tuonane kesho. Akasema kama hivyo utakuwa umetisha. Mimi siku hiyo nikaamka Maana nilikuwa sina issue yote ambayo nilikuwa naifanya kule. Muda ni muda naweza nikarudi. Nikaamka siku hiyo nikaamkia wapi? Stendi, nikaenda kuforce magari yale ya asubuhi yale. Nikachukua gari.
Ukashuka moja kwa moja hadi Kigoma.
Nikachukua gari nitoka pale saa 2 na hisi. Safari kufika maeneo ya Tabora ishakuwa usiku saa 8 ile. Saa 7. Kanipigia simu na brother yake ambaye nilimwacha naye. Eti vipi dogo, salama kwema huko? Eti sio kwema. Rafiki yako hatupo naye tena.
Kwa ina maana kwamba alifariki ukiwa bado upo njiani.
Alifariki nipo njiani, sijaonana naye, sikubahatika hata kuonana naye, sikuonana naye hata kipindi cha mwisho.
Do.
Lakini nia yake sana ilikuwa anahitaji nione. Sasa sijui labda alitaka aniambie nini, sijui labda alitaka nione kwa nini, yani sikuelewa. Kifupi aliniacha tu nje panda, ndio hivyo Mungu amemchukua. Ya Mungu amlaze pema tu.
Do, pole sana.
Asante.
Basi turudi kwanza nyuma kabla hata hajafikia kwenda huko. Ulianza kumfahamu Chris kuanzia wapi na kipindi ambacho alianza kusoma, alianza kusomea wapi?
Chris nahisi alisomea college pale. Mimi sio wa muda sana. Mimi urafiki wa Chris ni kama miaka 3 kama sijakosea hivi.
Ndio.
Mazingira tulikutana mazingira ya studio tu, mwenyewe alikuja akasema, "Brother, mimi nataka nishike mkono, nimependa sana style ya uimbaji wako nini tu." Sema kweli nikasema mbona mimi mwenyewe nahitaji kushikwa mkono, nahitaji nisapotiwe kimuziki mimi. Kwa nini nikushike na wewe tutawezana eti?
Ndio.
Tubebane tu hivyo hivyo, mimi nitakuwa natoa mwenyewe mwenyewe. Alikuwa anapenda sana muziki. Akasema ile mtu unaweza kufanya mengi lakini siku ya kusikika ni moja. Kwa hiyo nikamwambia basi sawa na shida, njoo tu tunafanya tu zoezi kawaida, tukipata nani tunafanya kama hivyo.
Ndio.
Baada hapo nikamwambia ndugu yangu, mimi napendaga sana kukaa na watu ambao wananielewa, mimi napenda kukaa na rafiki ambao ananishauria. Nikamwambia mimi mikakati yangu mimi, mtu ukiwa unapenda hivi vitu mimi sitakagi, anatakiwa uishi na mimi ukiwa hivi. Na mimi naambiaga mtu kweli kwa sababu masharti yangu aga yapo.
Kama masharti hivi.
Kwa hiyo mimi sipendagi mtu ambao labda unakuja yani upo tofauti na mimi.
Ndio.
Kivile unaweza ukaniasiri mimi saikolojia yangu mimi nikawa nakufuata wewe kusema mimi nilikuwa tumeendana, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananishauri sana. Alafu ukiangalia Chris anazidi miaka sio kama miaka 3 hivi.
Ndio.
Yeye anazidi miaka sio 3. Maana mimi na 24, sasa yeye alikuwa na 27. Ni mtu ambao alikuwa ananishauri sana sana.
Ndio.
Alafu mtu ambaye alikuwa anapenda mafanikio yangu, mimi nianze kufanikiwa yeye ili apate kupitia mafanikio yangu.
Ndio.
Alishawahi kutoa hela yake kunisupport mimi, mwanangu, nenda studio uimbe.
Ndio.
Aliwahi kabisa kutoa hela nenda studio uimbe. Yeye aliniconnect na watu ambao walinifanya mimi niitwe FRENXIO mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yeye sababu nini ananitengeneza kwanza mimi. Yaani tena yeye ambaye alikuwa kuja mimi nimsupport, nikashangaa ndugu yangu tena anaanza kunitengeneza mimi. Ili mradi mimi nisikie kwanza yeye ndo anani kupitia jina langu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ni rafiki, niseme rafiki sana sana, yani ipo hivyo.
Do. Nikikumbuka kipindi ambacho anaanza kuumwa ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, ambayo ni tulikuwa tukisherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Ilipofika usiku, jamaa ameenda kulala, akashtuka. Aliposhtuka akadondoka hadi kitandani. Mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni FRENXIO, kama alivyozungumza na jinsi tulivyozungumza naye kwenye kipindi mara ya kwanza kabla hata hajafa. Vipi, mlikuwa mnatokea wapi? Maana alisema kwamba mlikuwa naye siku hiyo na hadi mmeachana, akawa ameenda kulala afu wewe ukawa umeenda.
Yeah.
Labda utuambie, labda ilikuwa mlikuwa wapi hadi kufikia hapo alipofikiaga?
Siku hiyo kwanza, siku ile ya kuamkia kabisa, tuseme mfano leo kesho mwaka mpya, nilikuwa naye.
Ndio.
Tulinunua, ilikuwa ni tuchangize hela yetu tukapata, ilikuwa ni kilo 5 za mbuzi tukaweka ndani mwake mle, tukanunua roho tukaweka masoda kibao, yani tukawa tuna enjoy siku hiyo, tukakula sana, tukafurahi, maana vibe zetu waga ni za soda, sio vilevi hapana.
Ndio.
Tukawa tunatengeneza vibe zetu pale.
Ndio.
Mambo yakaenda hivyo, siku hiyo tukaachana, kila mtu akaenda kalala.
Siku mlifurahi sana.
Tulienjoy sana sana sana.
Ndio.
Nafikiri siku hiyo ya mwaka mpya nilionana naye ndio, lakini sijashinda naye siku hiyo. Nilionana naye lakini sijashinda naye, tulikuwa pamoja. Nafikiri kwenye harakati za ubize mimi nikamwambia mimi na tuliachana mida saa 6 6 hivi. Sasa matatizo alinipigia simu usiku, si hali yake si sio nzuri.
Anajisikia mwili hauna nguvu kama alivyoambiaga hivyo hivyo. Mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni mimi, ni kweli kwa hivyo. Na mimi ndo nilianza kumshughulikia toka siku hiyo mpaka alipotuacha.
Ndio, ulipambana sana.
Ndio nilipambana hapo, nafikia muda ilikuwa ni niseme tu shukrani sana, shukrani sana kwa waliompambania ndugu yangu kipindi bado anauma, kwa sababu mtu unatakiwa unaonyesha upendo kipindi bado yupo hai.
Ndio.
Niseme shukrani sana kwa moyo ambao walisupport, ambao walichangia ndugu yangu kipindi bado anaumwa.
Ndio.
Na pia shukrani sana kwa wasanii kwa kitu walichokionyesha jana, kwa kuchangiza nini jeneza, ni upendo mkubwa sana sana. Hata mimi mwenyewe sikuwa nategemea kama itakuwa ni hivyo. Ni yaani shukrani zangu za dhati kwa ndugu yetu aliyotuacha. Niseme tu asante. Kwa sababu mimi ni mtu ambao yani tukiendana mimi naota nichukulia mimi mjinga. Yani kwa vitu napendaga mwenzangu asihangaike na kitu, mimi nipo. Yani kwa kuna kitu ukifanya kitu unasema kwa nini uko unahangaika na kitu?
Ndio.
Mimi ni mtu ambao huwaga na moyo kidogo, nipo tofauti sana. Ilifika hatua mimi nafikiri ilikuwa ni mwezi wa pili. Mimi niliumwa kupitia Chris, unajua hiyo.
Ndio.
Niliumwa kupitia Chris mimi.
Ukawa umepewa sumu.
Nilipewa sumu mimi. Nilipewa sumu mwezi wa pili hapo.
Do.
Niliumwa takriban si miezi mitatu na mimi nipo ndani kwa simu.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani nilikuwa nipo hoi kabisa, hoi. Umeona?
Sasa kwa nini kipindi ambacho alikuwa anaumwa Chris, wasanii hawakuweza kujitolea kuweza kumsaidia chochote, lakini baada ya yeye kufa wakamnunulia jeneza? Labda kwa upande wako una kipi cha kuzungumza hapo?
Ya unajua mimi cha kuambia tu ni shukrani. Maana pia wamesupport. Ya na tuseme tu labda kuna ile labda tuseme hawakujua taarifa. Mimi siwezi nikajua sababu ni nini, lakini kitu kizuri leo na support mtu bado yupo hai kama ndugu zangu walivyo support. Ya alivyomtolea michango. Na watu walitoa hela kwa sababu ya Chris kupambania. Unakuta watu hawamjui mtu lakini ule moyo tu unakugusa, nataka nimsaidie mtu hapa na kwa lakini kwa wasanii siwezi nikajua shida nini mpaka iliyosababisha hawakuweka mkono sana, lakini na mimi wapo baadhi ambao walipigia hata simu wakanipa pole, wapo.
Ndio. Ndio.
Kama Kifaru alinifuataga hapa, niliona mchango wa Kifaru ndio ulifikaga hapa. Kedi Mnyama alinipigia simu akanipa pole. Ya lakini niseme tu shukrani kwa sababu ndugu yetu ashatuacha.
Ndio.
Shatuacha, Mungu amempenda zaidi yetu.
Sawa sawa, pole sana kwa hilo. Lakini pia mimi nakumbuka siku ile tumeenda kumpeleka kwenye maombi. Tumepeleka kwenye maombi kule, tulishirikiana wote. Na siku hiyo kuna kauli ambayo alizungumza kwamba mimi kwa hali yangu I say ni Mungu tu atende maajabu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa ashajua kwamba anaweza kwa ugonjwa ambao yupo nao anaweza akatuacha muda wote. Aidha ilikuwa ni kauli ya kutaka kuzungumza tu ili watu wajue kwamba anaumwa.
Unajua hakuna mtu ambaye anakipenda kifo. Japokuwa ni lazima mtu utakufa, lakini hakuna mtu ambaye anapenda kifo. Na mtu anaweza akasema eti mimi leo nitakufa, hapana. Mungu kama hajapenda huwezi ukafa. Kwa hiyo ni Mungu alisema vile kauli ya kumuomba Mungu kwa sababu Mungu amweki. Alitamani labda aendelee kuwa mzima kama alivyokuwa, yani anamuomba Mungu amrudishe kwenye hali yake. Sio kwamba alikuwa anakitabiri kifo na alikuwa hajui sijui. Lakini niseme tu sidhani kama alikuwa anajua kama atakufa sijui. Ya, lakini imeandikwa. Kufa tutakufa imeandikwa. Lakini mtu anaweza akakaa chini akawa anafikiria hivi mimi nitakufa kesho. Eti au baadaye nitakufa kwa sababu ya hali yangu. Hapana, Mungu ndo anajua ramani yako, Mungu ndo anakupangia. Unaweza ukashangaa tu mimi na wewe ukifika baadaye eti amekufa, itakuwa ni ngumu sana kwa mimi. Kwanza sisi kakuingia eti nimeongelea sasa hivi, kwa sasa hivi yupo pozi gani amelala eti iko hivyo, mtu ajuaje?
Unajua hata mimi nilishtuka sana kuona posti ambazo zilianza kupostiwa kuanzia majira ya saa 11 hivi alfajiri, na mwisho wa siku nikaona status na wewe umeweka, unaona, ndo nikaamini kwamba kweli ametuacha. Labda swali la mwisho, utamkumbuka kwa lipi? Maana mmefanya mengi sana kwa upande wenu, mmeimba mziki na nyimbo zenu zenyewe zilitikisa sehemu baadhi, labda utamkumbuka kwa lipi?
Yaani Chris sidhani kama atanifutika sasa hivi, japo nitamsahau ndio, lakini ni ngumu sana kwa kumkumbuka. Nitamkumbuka kwa vingi sana sana tu, maana tulikuwa tunashare vingi sana.
Ndio.
Zaidi sana kulikuwa kuna project yetu ilikuwa ishaanza kufungua mimi naye kwa sababu ya ushauri.
Ndio.
Project yetu ilikuwa ishaanza kufungua. Nafikiri kipindi fulani tunafanya mahojiano kipindi anauma, mlikuta kibanda fulani pale.
Ndio.
Kimejengwa. Kuna project ya kufungua bar pale mimi na Chris.
Ndio.
Lakini tulivyoanza ile project magonjwa yake nakaja.
Du.
Na magonjwa akahitaji hela. Sasa nikaona mimi mwenyewe sitoweza, acha kwanza nijikite sehemu fulani, ndio hivyo mpaka kibanda kimebomolewa tena kwa sababu zimeishia njiani ndoto zetu.
Ndio.
Kwa nitamkumbuka kwa mengi sana, ni mshauri wangu wa vitu vingi. Yaani nitamkumbuka kwa vingi sana sana tu.
Du, pole sana.
Ya sana ndio shapo.
Neno moja ya kumuaga, maana tushamweka kwenye udongo, labda umuage kwa neno moja.
Mungu amlaze mahali pema peponi, Mungu ampunguzie adhabu makaburini huko, sijui kuna maadhabu sijui. Kwa hiyo niseme tu Mungu amweke sehemu nzuri, na tulimpenda ndio, lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Tulitamani tuendelee kuwa naye ya, lakini haikuwezekana.
Ndio.
Ya, niseme tu Mungu amtangulie, Mungu amlaze mahali pema peponi, na muahidi nitakuja nifanye makubwa hata kwa familia yake, maana sisi babake na mamake wamebaki wenyewe wawili pale. Kwa ni kama mimi nimeachiwa familia.
Kwa hiyo ina maana kwamba familia haikuweza kubahatika kupata mtoto mwingine.
Familia brother yake yupo ambaye anaishi mikoani. Nafikiri yupo pale na alishughulika kinanisha mdogo wake ndiye.
Yule ambaye aliweza kushughulika.
Ila sio mkaaji wa humu, ni mkaaji wa mikoani. Kwa wazazi pale watabaki wenyewe na watahitaji faraja. Sema tu ni mimi wakiniona pale vilio vinaanza.
Do.
Kwa jana nilipofika pale fanya kuniona, najua mtu ukiniona unasema yaani mtu ukiniona unasema unamuona picha ya Chris hapa. Nilipofika pale vilio vitaanza, hata nikifika pale naweza kaanza kulia.
Kwa hiyo wanakumbuka mengi.
Wanakuwa nakumbuka lazima.
Lakini ndo vizuri bana, huwa unaenda kuwafariji pamoja na kuwapelekea hata chochote, unajua.
Hiyo ni lazima. Lazima.
Lakini kwa wale ambao waliweza kufanya support kwa kipindi ambacho Chris alikuwa anaumwa, kwa kweli tuliweza kupata misaada. Sisi kama Sadi TV tukawa tumepeleka pale, unaona, mwisho wa siku akaenda kutibiwa huko, lakini Mungu akampenda zaidi. Basi muendelee kuwa na moyo kama huo kwa kuweza kuwasaidia wengine wote ambao wana matatizo makubwa. Tuwe na moyo kama huo, maana sisi kama Sadi TV tulipokea so chini ya M1 hivi, unaona, inaweza kuwa kama M1 hivi, lakini tulifanya hivyo tukazifikisha pale, zikawa zimempeleka ndugu yetu kwenye matibabu. Lakini la mwisho sasa uweze kuzungumza na wale watazamaji ambao wanakutazama, kitu gani ambacho wanataka kukisikia kutoka kwako, labda cha ushauri, pengine labda kinaweza kikawajenga kupitia hili ambalo limeweza kutokea.
Mimi niseme tu asante, mimi sitosha kuwashukuru kwa sababu ni wamempambania ndugu yangu, wameonyesha moyo kwa mtu usiyemjua lakini unatamani awe mzima, yaani unampambania mtu arudi kwenye hali yake.
Ndio.
Niseme tu asante kwa waliomsaidia, pia niseme asante kwa waliompambania, iko hivyo. Lakini pia cha kukazia, ameacha familia. Familia inahitaji faraja, ya inahitaji kufuta machozi.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu ambapo natakiwa mimi nilishughulikie, tunajua nafanyaje ili familia kidogo niwafute machozi.
Ndio. Na nyie kama wasanii mtafanya kitu gani sasa?
Iko hivyo. Wasanii tayari wameshafanya, labda sasa mtu mwenyewe ajisikie, sijui kama atajisikia, lakini ipo.
Si inawezekana labda hata kupika. Bana, sisi kwa leo, aiza siku ya mwisho sisi tutapika wasanii.
Kupika. Wasanii hawajatoa ratiba ya kupika, walisema mchango wao pale ni jeneza tu ile pale basi. Ya, kwa kusoma mengine sijui ya mbele, lakini ipo hivyo.
Hivi Chris, kipindi ambacho alikuwa akiishi pale hakuoa mke, mtoto?
Familia alioa ana mtoto mmoja. Ana mtoto mmoja.
Ana mtoto mmoja. Do I say. I say. Basi sisi tuseme shukrani sana kwa hichi ambacho tumeweza kuzungumza kwa siku ya leo. Labda tukija tena kwa mara ya pili, tutakuja kuzungumza vitu vingine.
Asante sana.
Haya. Bana, tunayo majonzi ya masikitiko makubwa kumpoteza kijana ambaye alipambana kutafuta ndoto yake, ambaye alikuwa akipambana kwa masuala ya muziki na FRENXIO Mr. Walimwengu, lakini ndoto yake imeishia njiani. Mungu amempenda zaidi. Hivyo basi tunaomba kwa sapoti yenu, kwa yote ule ambaye atakayekuwa na moyo wa huruma aweze kumwangalia hata FRENXIO kwa kuweza kumsaidia chochote ili aweze kwenda kuiangalia familia. Hivyo basi tutaomba muweze kufanya hivyo kwa watazamaji wote ambao wanatutazama hapa Sadi TV na sehemu zingine tofauti tofauti. Mkimuona yeye basi ataweza kutuambia na sisi tuweze kushiriki kwa kuweza kuwaletea chochote kile watakachokipeleka pale. Hivyo tuseme tu Kwa wale wanatufuatilia, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Wakina Mamilo, wakina Dapriska, wakina Ebunga Lolacha, tunazingatia comment zenu. Bia tuseme tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanakuja yanafurahisha zaidi. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.